Aje watu wangu, juzi kuna ka video kamekuwa kakitrend ama ka video tumekuwa tukitrend to madam fulani amekuwa akisema alinyang'anywa shamba, kuna watu walimnyang'anya, sijui watu wakakuja wakauziwa shamba kwa serikali, sijui wakabomolewa. Na mimi sitaki kuanza kukimbilia story na sitaki kuanza kuchukua story kama sijajua vizuri sana. Na hii story inaongelelea ni ya huyu mjamaa fulani, sijui anaitwa Kariuki nani, anakuanga mwenye Comfort Zone. Umejua hiyo nini kampuni ya kuuza mashamba sijui na manyumba hizo Comfort Zone. Nikaona story yake, nikaona huyo madam alikuwa na target huyo mzae na alikuwa anasema huyo mzae alimnyang'anya shamba, alimnyang'anya nini na akatafuta wanawake wengine watatu wanne. Sitasema hawakuibiwa, lakini ukiweza chunguza hata pahali penye wanafanyia hizo videos, surely mahali pamebomolewa mawe na pamebomolewa nyumba na kila kitu venye nyumba inakujanga inabomolewa. Si obvious unaonanga hizo vitu zinakuwa zimemwagika, hizo vitu zilibomolewa zinakuwa zimemwagika mingi sana. Ukiweza chunguza penye hiyo nini hiyo madamu wanarekodi hizo video zao, unaweza ona tu red flags fulani tu kuona wanadanganya, sababu ukiweza angalia hata penye wanarekodia wakisema ati hapo ndio nyumba zao zilibomolewa, mwingine anasema nyumba yake ilikuwa ya ghorofa ya 20 million. Nyumba ya 20 million inaweza mwaka hizo mamawe na mama simiti zinatoshana hivyo surely? Hata si wacha kama hata wanatudanganya, simtafute kitu kingine tu ya kudanganya. Ndio maana mimi naambianga watu, ukicheza na mwanamke, mwanamke ni mtu anaweza kukuangusha kwa biashara, either umekosea hapo hujakosea. Sababu mimi sijui nini waliulizana na huyo madam, na sijui huyo Kariuki waliulizana nini na huyo madam, but ukisikiza venye huyo madam mpaka ametafuta watu wawili watatu wakuja kudanganya, unaweza jua mwanamke akianza kutaka kukuangusha kwa biashara, hata kama hujakosea atakuangusha, sababu society huwa ina believe venye mwanamke anasema, either ako right ama ako wrong, wanasikizana na yeye. Kwa sababu nimesema hivyo, kwa nini? Huyo madam juzi nimeona ka video fulani akikuja kusema ati akisema Kariuki alimnyang'anya nyumba, sijui Kariuki alimnyang'anya nyumba worth 100 million, 200 million, na akasema Kariuki alikuja sijui akamkopa pesa fulani akarudi lakini sasa Kariuki mwenyewe alikuja akafanya video baadaye. Sasa hapo ndio nilikuja kuona, mimi nataka kusikiza story zaidi zote za story, nisikuwa wa haraka kujudge irudi kuja ni uongo. Huyo madam alikuwa anasema Kariuki kuja akamnyang'anya nyumba, nyumba imemalizika. Akarudi akaenda akauzia wanawake wengine hapo nyumba za uongo. Lakini ukiangalia hata penye watu wanasema hizo nyumba zao zilibomolewa, hakuna nyumba hapo, na nyumba ziko hapo ni maybe hata zilikuwa zimejengwa tu foundation peke yake, kwa sababu hata vitu zenye ziko hapo ni kama za course mbili. Nikasikiza Kariuki akisema pande yake ya story, ati huyo madam alikuja kwa nini yao, kwa sacco yao, sijui ama ni sacco ama ni nini, akakuja akakopa 100K. Alipokuja alikuja akakopa, ilikuwa ngapi? Ilikuwa 800K. Alipokuja akakopa 800K, akarudi akaenda akatumia. Kukakaa akakuja akasema hapana, hiyo biashara nilikuwa naenda kufanya Jaivana, nilikuwa nataka na saa hiyo jua alikuja na document, sijui ama ni title deed alikuja nayo ya kwanza akapatiana. Kukakaa tena akasema hapana, ile biashara nilikuwa naenda kufanya haijatosha, nilikuwa nataka mniongezee 1.5 million. Akaambiwa ni sawa. Akapatiana tena document ingine, sijui I think ilikuwa ya shamba ya nini yake. Kukakaa tena we mwenyewe bado akaenda akakuja akakopa tena 100K tena. Zile ujue za kwanza wa 800K hajalipa, hajakuja akalipa hii nini 1.5 na sasa amekuja akaitisha nini 100K. Zikifanywa mahesabu zote zilikuwa zinakuja 2.4 million. Sasa shida inakujia hivi. Huyu madam baada ya kukopa hizo pesa zote hataki kulipa. Na sasa zenye alikuwa na vitu zenye alikuwa amepatiana kama collateral, alikuwa amepatiana ndizo zinafaa kuchukuliwa, ni hizo mashamba na hizo nyumba. Sasa madam, nilikuwa nasikia Kariuki akisema wameenda mpaka kwa nini kwa kotini na kesi yao inaendelea. Lakini acha nikuambie cha kucheza na hawa ladies. Sasa huyu mwanamke hataki kulipa hiyo pesa na anataka kurudishiwa nyumba yake. Sasa hebu niambie hiyo mchezo inachezwa aje? Imagine umekopesha msee pesa na labda alipe, amekuja amekopa kwa banki yenu, sijui kwa sacco yenu, na labda alipe arudishiwe vitu zake, anataka apatiwe vitu zake na pesa pia. Nataka muende muangalie hiyo video. Ndio watu wenye wanajaji, kwa sababu niliona kwa comment hiyo mwanamke, wote walikuwa wanasema Kariuki ni mwizi. Sikatai, maybe anaweza kuwa mwizi sababu simjui vizuri ina personal. Hapana, simjui ina personal view, mimi namuonanga tu. Na kwa sababu nilisikiza story yake na nikasikiza story ya huyo madam, mimi niliona madam ndio anadanganya. Na ndio maana nilikuwa nimegojea Kariuki kwanza afanye video. Ndio maana unasemanga saa zingine boy child huwa anakuwa akiekelewa makosa ama akirudishiwa makosa yenye hajafanya.
Sababu sasa hebu niambie, kama Kariuki angeendelea kunyamaza, ni wanawake wangapi wangemhukumu? Ni wanawake wangapi ama ni raia? Kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeanza kumhukumu, nilikuwa nimeanza kujiuliza, kwani Kariuki alianza kubadilika? Kwani ashaanza ni mtu wako kwa biashara miaka mingi na bado ni mtu ana expect kufanya kazi biashara miaka mingi na bado unaibia mpaka wamama. Kumbe huyu mwanamke ndio alienda akakopa pesa na hataki kulipa, anataka kuzizungusha, akuja achukue sympathy kutoka kwa viewers na kwa raia ndio arudishiwe nyumba yake bure. Na nikaona watu wakisema mpaka arudishiwe nyumba yake, lakini kuongea kweli, tuseme wewe ni mtu umekopesha mtu pesa na amekupatia title deed yake, ama si moja, mpaka kuna title deed fulani alipatiana mpaka ya msichana wake, akashindwa na kulipa, akasema yeye ndio atalipa. Sasa niambie, kama ni wewe, unaweza kubali kurudishia mtu hiyo shamba? Unaweza kubali kurudishia mtu shamba yake ama nyumba yake na ndio alipatiana ukampatia over 2.4 million arudishe na hataki kulipa, anataka kuchukua do? Kwa hivyo watu tukaa tusikize story side za story. Na ndio maana nasema hata wewe boy kama kuna kesi unaekelewa na unajua mtu alidanganya, tokea kwa raia, wacha wakuseme, sababu boy hata akitokea kuongea anaambiangwa yeye ni mnyonge ama yeye anaongea kama wanawake, lakini mwanamke akitokea kujitetea wanasema ni brave. Pia wewe mwanaume, hebu tokea ujitetee, sababu watu wengi huku nje wanahukumiwa kesi ya uongo.